Ya TASAF imeenda kujumuisha maeneo yote yale ambayo yalikuwa yameachwa. Sisi ni mashahidi. Mimi kwenye kata yangu kijiji cha Sijirini sasa ni wanufaika, lakini kijiji cha Chunya mjini pia ni wanufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuishukuru serikali kwa mpango huu mzuri ambao unalenga kuleta nafuu ya maisha kwa watu wetu, shida imejitokeza wakati wanafanya tathmini ya kujua ni wepi wana sifa ya kupata fedha hizo na wapi hawana sifa. Watu wetu ama kwa kujua ama kwa kutokujua walikuwa wanataja sifa au vigezo ambavyo imepelekea watolewe, na maeneo mengi wenzetu wa TASAF wameruhusu rufaa. Rufaa hizi baadhi ya watu wetu wameshinda, wameingizwa kwenye mfumo, lakini bado, Mheshimiwa Mwenyekiti, kilio ni kikubwa sana. Kwa hiyo sasa nasimama kutaka wenzetu wa TASAF walione hili kwa maana ya kulifikisha ngazi ya taifa kwamba viko baadhi ya vigezo ambavyo Mheshimiwa Safina amesema hapa kwamba mtu ukiwa na nyumba ya bati. Sasa nyumba za bati hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine wananchi wetu hao unakuta diwani alitoa, mbunge alitoa, maeneo mengine Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kwako tunafahamu wako wananchi wengi sana ambao umewasaidia mabati kwa ajili ya kurescue hali za maisha pale baada ya kuangukiwa na nyumba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hiyo nzuri pia imefanyika kata ya Sangani, Mheshimiwa Junjuru na waheshimiwa wengi hapa, siwezi kumaliza Mheshimiwa kwa kuwataja kwa kazi ya kuwasaidia wananchi wao. Sasa leo hii mwananchi yule ambaye ulimsaidia kumwekea bati pamoja na ugumu wa maisha alionayo, mpango huu wa TASAF unasema nyumba yako ni ya bati, hatukuweki kwenye mpango. Yako maeneo ya vijijini huko watu wetu wana mashamba zaidi ya eka 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu unasema ukiwa na shamba la ukubwa kama huo hauna sifa, lakini wale watu hawana uwezo wa kulima yale mashamba, unakuta analima labda nusu eka. Hali ni ngumu, mpango huu umewakataa. Tunaomba sasa serikali yetu sikivu ya Rais Samia isikie hili kwamba iko haja ya kufanya marejeo na mapitio ya hizi masharti ambayo yamewekwa ili kwa hao wajumbe wanaokuwa na sifa ya kunufaika na mfuko yaangalie upya ili kusudi watu wetu waweze kunufaika. Lakini tunashauri zoezi kama hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, lihusishe waheshimiwa madiwani. Ni jambo la hatari kuacha sisi waheshimiwa madiwani kwenye zoezi kama hili, kwa sababu sisi ndio tunajua uhalisia. Tunapokaa na watu wetu tunawaeleza bayana kwamba jambo hili sema hivi, taarifa hizi toa hivi. Sasa hivi kinachoendelea, wananchi wengi wameshindwa kutoa taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya ama kujua au kutokujua. Kwa hiyo tunao wananchi wengi ambao kweli maskini, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawapo kwenye mfumo. Kwa hiyo naomba sana kiti chako kwa busara zako pamoja na serikali yetu kiunganisha yakafika huko, watuletee ahueni, zoezi hili lirudiwe upya kwa maana ya tathmini ifanyike tena, isiondoe wale wanaonufaika, wale ambao hawanufaiki tuwaangalie upya.
Sisi kama baraza tunaombi katika hili. Ukiangalia hizo rufaa zenyewe, huyo mzee aliyeachwa atakwenda tu kuanza kujieleza, achukue hatua gani, afanye nini, uwezo huo hana. Tunaombi tu kwamba sisi kama baraza la madiwani ambao ndio tunapambana na hayo maswali kwa mitaani, kama baraza lako tunaomba itazamwe kiupya hii TASAF kuwapitia wazee. Kiuhalisia, ukiwachukua wanaonufaika na mradi na wazee wanaolalamika, kwa macho yangu tu, hata macho yako mwenyekiti, utaona huruma. Kwa kweli tumtazame kiupya, wawatazame hao wazee walioachwa.
Kiti tunazungumza kwenye eneo hili, tunataka tu kuonyesha namna gani ndani ya halmashauri yako hili swala limekuwa ni changamoto. Kiukweli mwenyekiti, swala hili linatugombanisha na wananchi. Lengo lenyewe lina tija, lakini namna linavyotekelezwa ndio shida inakuwa huko. Ni kweli kwenye maeneo yako, hasa kwenye maeneo tunayotoka, changamoto hizi ni nyingi. Sasa mimi nipendekeze sisi kama wilaya, licha ya mapendekezo ya wenzangu walioyasema, tulibebe jambo hili. Wanaoratibu hili ndani ya wilaya yetu wapite kwenye maeneo yetu, watoe elimu ya kutosha. Sisi tumejitahidi, kuna majina mengi, wengine wanasema ni pesa za wazee. Mimi ni mzee nataka na hali ya ng'ombe kadhaa, nikamwambia wewe, hizi pesa haziwezi kuwa za wazee, ni pesa zimekuja kwa ajili ya kaya maskini. Wewe una ng'ombe 10 20, huwezi kuingia kwenye mpango. Lakini kuna wengine wanasema wajane, lakini anamiliki vitu vingi. Kwa hiyo mimi niliomba mwenyekiti tuwe na mkakati, kwa sababu swala lenyewe limekuwa ni kubwa, Na nadhani na wewe umeona namna ambavyo tumeinuka na kusema linatugombanisha kwa wananchi. Kwa hiyo ningeomba ndani ya wilaya sisi tupite kule tukatoe elimu, lakini pia kwenye ofisi zetu za vijiji zile, wale watendaji wetu ambao ndio wanahudumia wananchi wawe na majibu ya kutosha. Likiulizwa swala la TASAF lisivuke kwenda juu, lakini mengi yanakuja mpaka yanatukuta sisi waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo naomba mwenyekiti, ni pendekezo tu tulichukue kwa dharura, tupite tutoe elimu.
Unajitoa kwenye mfumo. Una nyumba ya bati unasema ndio, kwa kuogopa kwamba yani watasema miaka hii wewe huna nyumba ya bati, kumbe ndio unajitoa kwenye mfumo. Kwa hiyo malalamiko haya ndugu zangu yalikuja, yalikuwa mengi sana. Nilipigiwa simu kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya hii, sio kwenye maeneo yangu tu, lakini nilichokifanya mimi nikawasiliana na mratibu wa TASAF wilaya Bwana Ngoo, akanipa namba ya mratibu wa mkoa, nikaongea naye, akasema lakini bado hata mimi siwezi kuwa na mamlaka. Akanipa namba ya mkurugenzi wa TASAF, nikampigia, akasema niko kwenye kikao Mwanza wakati huo, nitakupigia baadaye. Saa 2 usiku alinipigia, tuliongea kwa kirefu sana, lakini akanishauri kwamba ipo taratibu ya kukata rufaa kama ambavyo waheshimiwa mmesema. Kwa akasema washaurini wale wasimamizi waratibu, kwa sababu taratibu zipo, basi waelimishe watu wakate rufaa. Kwa kuna vijiji walikuwa walengwa wengi wameachwa, baadaye wakakata rufaa, lakini wakarudishwa kweli, wakawekwa kwenye huo mpango. Kwa naomba sana kwamba taratibu hizi ni za kimfumo. Kwa hiyo hata sasa hivi tunaweza kusema sana, kwa sababu baraza linaomba serikali. Kwa nafikiri hiyo ndio cha kuchukua, lakini sio vitu vya kirahisi kwamba kuna mtu mmoja anaweza akatoa maamuzi. Kikubwa naomba tushirikiane katika kuwaelimisha jamii kwamba nini kinachotakiwa au serikali inataka. Lakini swala la mwisho, Mheshimiwa Kina Magoo amesema tushirikishwe madiwani. Unashirikishweje? Mpango wa TASAF tulianza kuambiwa hapa kwenye baraza, kwa maana kwamba tayari halmashauri yetu ya Chunya inakuja kupata sasa vijiji vyote. Maelekezo tulipata humu ndani, lakini tulisema kwamba sasa vikao vitakavyofanyika kule tukavisimamie, ndugu zangu, kama mnakumbuka, ili wananchi wasio wakaonewa. Ndio haya yanayojitokeza. Kwa hiyo nafikiri ni kukumbushana tu kwamba miradi na miradi inapokuja sisi tuwe karibu katika kuisimamia katika mikutano yote. Shida ndio hiyo inakuja kuonekana watu wengine wanaweza kafanyiwa figisu, na wewe kama kiongozi haupo, basi inakuwa ni hatari.
La TASAF lina vigezo vilivyowekwa kitaifa, na vigezo hivyo mwisho wa siku ni lazima wananchi ndio wakashirikishwe kubaini walengwa halisi kulingana na vigezo vilivyotajwa. Na hii ya kupeleka kwa wananchi, tafsiri yake ni kwamba kama alivyosema waheshimiwa madiwani waliosimama hapo na kuzungumza kwamba anaweza kaonekana mkazi ana nyumba iliyopauliwa, kumbe ile nyumba amefanya kusaidiwa na watu, lakini huyo mtu hana uwezo hata wa milioni 3 kwa siku, hana uwezo wa kupeleka watoto shule. Sasa kigezo cha nyumba tu kisije kapelekea kwamba akose, na ndio maana mwisho wa siku ni lazima katika mchakato mzima tupeleke kwa wananchi ambao ndio wanaowafahamu au watu waweze kuwachagua. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba ndani ya jamii kuna mambo ya kuoneana kama wivu. Hata mlengo anayestahili wanaweza wakasema sivyo, kumbe anastahili. Kwa hiyo kuna kila sababu pamoja na vigezo vya kitaifa tuweze kuona sisi halmashauri ya wilaya ya Chunya namna ya kupanua wigo, namna ya kuwapata vizuri hao walengwa.
Halmashauri ya wilaya ya Chunya imekuwa halmashauri ya kwanza kitaifa katika utoaji bora wa huduma ya mradi huu wa TASAF. Lakini pia tumeendelea kupata changamoto mbalimbali toka mradi ulipokuwa umeanza, na kushirikiana madiwani, mkurugenzi na wewe pia mheshimiwa mwenyekiti pamoja na wataalamu, tuliendelea kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zinaendelea kwenye mradi huu wa TASAF. Na hata kama pengine hatukuzimaliza changamoto zote mheshimiwa mwenyekiti, lakini kwa kiasi chake changamoto tuliendelea kuzipunguza. Niwaahidi waheshimiwa madiwani, kwa kipindi hiki ambacho sisi kama kamati tupo kwenye hii kamati, kabla muda wetu haujaisha, tutaendelea kuishauri vile vile wataalamu wanaotoa huduma hii ya TASAF Kuendelea kuangalia hizi changamoto ambazo zilibaki japokuwa ni chache sana kwa upande wetu wa halmashauri ya wilaya Chunya. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, na watoa hofu tu kwamba changamoto walizozitoa tutaendelea kuwashauri wataalamu wa TASAF tukishirikiana na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na mambo mengine ni pamoja na haya ambayo serikali itabidi tuishauri kwa kweli wabadilike au wabadilishe utaratibu, kwa sababu kuna wazee wengine anamtuma mjukuu wake anasema huyu ndio atanisaidia, baada ya kupewa 20,000 anasema bibi kule wanakata hela na nini, anaenda kupeleka 6,000 8,000, hela zingine zinatumiwa tofauti. Kwa nafikiri ni mambo ambayo inawezekana mtu ameshauri kwa nia nzuri, lakini sasa ufikaji na unufaikaji wa yule mlengwa inakuwa ni changamoto. Sasa hivi wanalalamika sana wakina bibi, mbona wakati na urunegaji lione siali nyindipo lino sipungwike. Sasa hela anamwambia abakatireko bikukate kaba tumie musimu, sasa tayari inakuwa ni shida. Kwa nafikiri yote haya inabidi tuishauri serikali kwamba utaratibu huu inawezekana ukawa sio mzuri sana kwa walengwa, ukawa sasa ni hatari tena walengwa kwa naibiwa. Kwa ni mambo ambayo tutaendelea kushauri kwenye vikao mbalimbali, lakini waratibu na wenyewe ambao ndio wanahusika moja kwa moja, wale wanapokaa kwenye vikao vyao bado muendelee kutoa malalamiko ambayo tayari tumeanza kuyapata kama viongozi wawakilishi kwa ajili ya huduma hii ya TASAF. Mimi nafikiri maoni yenu kama baraza, wale wanaohusika wataendelea kuyapata na tutaendelea kuyatafutia ufumbuzi.